Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa, Askofu wa Lindi na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Askofu Filbert Mhasi, mshangwera wetu, wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, maabate, mapadre, watawa, wageni wetu waalikwa wa serikali pamoja na viongozi wa dini mbalimbali na viongozi wa vyama vya kisiasa kama mpo. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi naongea kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ameniagiza niseme mambo mawili kabla ya kuwatambulisha maaskofu. Jambo la kwanza ni shukrani. Ni shukrani kwa Mungu kwa ajili ya mpendwa wetu Baba Askofu Filbert Mhasi anapoadhimisha jubilei ya miaka 25. Tumpigie makofi na vigelegele. Lakini vile vile ni shukrani kwenu ninyi nyote wana Tunduru Masasi kwa maandalizi mazuri na ushirikiano hadi kufanikisha jambo hili. Hongereni sana wana Tunduru Masasi. Pili ni pongezi za pekee kwa Baba Filbert kwa hiyo miaka 25. Anakupongeza sana pamoja na sekretarieti nzima kwa jubilei hii ya miaka 25. Tuongeze makofi na vigelegele. Baada ya maneno hayo mawili, sasa nitatoa utambulisho. Lakini basi kabla ya utambulisho nichombeze kidogo masuala ya liturujia, kwamba liturujia bado haijaruhusu matumizi ya mavuvuzela kwenye liturujia yetu. Kwa hiyo sio hapa, tuna pengine mavuvuzela bado yako kwenye mjadala, labda nje ya liturujia yanatumika, lakini ndani ya liturujia bado hayajaruhusiwa. Nipende kuwatambulisha maaskofu kwa kadiri ya kanda. Niwatambulishe maaskofu wanaotoka kanda ya Dar es Salaam. Naomba wote wasimame watupungie mikono. Karibuni sana. Niwatambulishe maaskofu wanaotoka kanda ya Arusha. Tunaomba wote msimame mtupungie mikono. Naomba niwatambulishe maaskofu wanaotoka kanda ya Dodoma. Tunaomba wote msimame mtupungie mikono. Naomba niwatambulishe maaskofu wanaotoka kanda ya Mbeya. Maaskofu wote tunaomba msimame. Naomba niwatambulishe maaskofu wanaotoka kanda ya Songea wakiongozwa na mzee wetu Daniel Dalu aliyetutolea mahubiri mazuri kabisa. Lakini katika kanda hii tunaye mshangwera wetu Askofu Filbert Mhasi. Tunaomba kwa namna ya pekee wapungie mikono. Naomba niwatambulishe maaskofu wanaotoka kanda ya Tabora. Karibuni sana maaskofu.
Naomba niwatambulishe maaskofu wanaotoka kanda ya Mwanza. Karibuni sana. Lakini basi kwa nafasi ya upendeleo naomba niwatambulishe maaskofu wastaafu wote ambao. Naomba nitambue uwepo wa maabate wetu. Karibuni sana maabate. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa serikali. Tunaomba popote mlipo msimame mtupungie mikono viongozi wa serikali. Tunaomba kama kuna wabunge wetu vile vile msimame tupungie mikono. Tunaomba na viongozi wa vyama vya kisiasa kama mpo msimame mtupungie mikono katika umoja wenu. Viongozi wa kisiasa hampo. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Karibuni ambao mmeungana nasi. Naomba nitambue uwepo wa ndugu zetu Waislamu kama wapo waliotutembea, karibu sana. Tunaomba kama mpo msimame mtupungie mikono. Tunawakaribisha sana popote mlipo. Naomba nitambue uwepo wa mapadre wa jimbo la Tunduru Masasi. Naomba wote msimame mtupungie mikono. Naomba nitambue uwepo wa mapadre kutoka nje ya jimbo la Masasi ambao mmekuja kuungana nasi. Karibuni mtupungie mikono. Waswahili wanasema ukiona mambo yanaparaganyika ujue kwamba sherehe imenoga. Vigelegele na makofi. Basi naomba niendelee wakati wanaendelea kuweka mambo sawa. Naomba nitambue uwepo wa wakuu wa mashirika mbalimbali ya kitawa ya kike na kiume. Naomba popote pale mlipo msimame mtupungie mkono. Naomba nitambue uwepo wa masista walioungana pamoja nasi. Popote pale mlipo msimame mtupungie mkono. Masista wote mlioungana nasi mtupungie mikono. Naomba nitambue uwepo wa mabradha, kama mpo mlioungana nasi msimame mtupungie mkono. Mabradha wapo pale pamoja nasi. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa halmashauri ya walei jimbo pamoja na taifa. Popote pale mlipo tunaomba msimame mtupungie mkono. Asanteni sana. Naomba nitambue uwepo wa wanakwaya wetu waliotuburudisha na kufanya ibada yetu ipendeze. Tupungie mkono. Nitambue uwepo wa waandishi wa habari na nyie mtupungie mkono. Nitambue uwepo wa Utoto Mtakatifu popote pale mlipo msimame mtupungie mkono. Nitambue uwepo wa kila mmoja wetu. Naweza siweze kuwataja kila mmoja, Kwa hiyo kila mmoja wetu ambaye sijamtaja, popote pale ulipo, tunatambua uwepo wako. Baada ya utambulisho huo, nichukue nafasi hii kuwakaribisha ile halaiki yetu mje hapa mtuburudishe. Baada ya burudani hiyo, tutaendelea na sehemu nyingine ya salamu mbalimbali. Tunaomba basi watoto mje mtuburudishe. Karibuni sana.